Mrembo kutokea 254 nchini Kenya ambaye anaaminika ni moja kati ya wanawake wanaotokea Kenya wenye haga za kwenda. Huyu hapa Vera Sidika ambaye siku mbili zilizopita aliweza kuaminisha watu kwenye social media kwamba yeye ameweza kuondoa makalio yake na kwa sasa amebaki bila makalio. Sasa ukweli ni huu hapa bana. Vera Sidika ametoa ngoma and of course ameamua kudanganya watu vikubwa sana, na post yake ya mwisho anasema kwamba surgery video out now YouTube Vera Sidika, link on the bio. Na ukiangalia hiyo linki na hiyo post hapo, ukienda kukliki hiyo linki itakupeleka YouTube na utakutana na wimbo wake. Sasa mimi sitaki tuandikie mate na wino ungalipo. Hebu tuanze tu huko YouTube tukaone kitu ambacho amekiposti Vera Sidika kupitia bio yake.
Y'all never saw this coming. Genie X 66. Lady CEO, watch me do the V flex.
Okay, so huu ndo wimbo ambao Vera Sidika ameweza kuachia katika ukurasa wake wa YouTube, na wimbo wake ni wa rap, amerap humo ndani, amechanika kweli kweli, ni Nicki Minaj akasome kabisa, yani amemkalisha mpaka Cardi B. Huo ni mtazamo wangu. Akaunti yake ya YouTube ina subscribers 115,000, wakati wimbo wake una masaa 15 ukiwa na viewers 229,000. Comments ziko 1604, and of course naamini kabisa comments zitakuwa nyingine za kumpongeza, za kumkasirikia, kwa sababu ameweza kuwadanganya pakubwa sana wananchi kutokea huko Instagram. Wengi wamempa pongezi na kumwambia keep it up, wengine wamemwambia vitu gani anavyoimba. Anakwambia Vera said you will never see this coming. She got all of us. Kwa hiyo Vera amejua kucheza na muda, ameanza kuwaiga Watanzania sasa.
Usini blame madia juu vile niko na maganji. My assets inafanya your boyfriend apige kambi.
Okay, so watu wengi wamejaribu kuangalia na kujiuliza kwamba Vera ameimba kitu gani humu, mbona design kama amezingua hivi, yani ngoma sio kali wala nini. Yani ukijaribu kusikiza hayo mashairi yake na venye ako na panchi zake hazijakaa. So watu wamesema kwamba ni heri Vera angebaki katika career yake hiyo ya kwenda kurusha rusha kalio huko, lakini hii career ya music iko na wenyewe. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wameweza kuyaandika, lakini hii post yake ambayo ameandika Vera Sidika live booty removal surgery, YouTube Vera Sidika, ame turn off comment, yani hakuna mtu ambaye anaweza kutoa maoni yake, na hii ni kutokana na kuogopa. Anaogopa watu bwana wewe, si unajua tena watu Afrika ni Waafrika, tulio Wabongo ama wa Kenya. So ameandika part 1 hapa before hajaachia hiyo ngoma, akaweka na hii video. Hiyo video inamuonyesha akiwa hospitali na akaandika kwamba preparation, I had to undergo a series of tests before the procedure so the doctor could assess me. The many wires in my chest and leg is called the ECG. Aha, na nyaya ndo hizo hapo mnazoziona. Amekwenda hospital, amewekewa hizo nyaya. Hayo mwenyewe ni kwa maneno yake mwenyewe, anakuambia surgery day, theater in a few. Kwa hiyo haya yote vibosi ameweza kuyafanya ili aweze kuwaaminisha watu. Jamani, jamani nyie, he, usanii mgumu kiukweli. Lakini hii sio mara ya kwanza ya Vera Sidika kuweza kufanya kitu cha namna hii. Tayari alishawahi kufanya kiki nyingine ya kujifanya kwa sababu Vera amejichubua, lakini alifanya kiki ya kutuaminisha kwamba amekuwa mweusi. Akatuaminisha kwamba yeye amekuwa mweusi. Na katika posti ambayo aliposti hapa alisema kwamba kuna madhara mengi ya kuongeza kalio, kwa hiyo anajuta na washauri wa dada wasiongeze. Na watu wengi waka comment. Comment ni nyingi, comment 11,000 is not a joke. Wakati waga anapata comment 200 tu, lakini hapa akapata comment 11,000 na kweli amewapata watu. Ya, wanakuambia nguvu ya umma, nguvu ya mtandao hiyo. Kwa hiyo Vera amejua kucheza na upepo, Vera amejua kucheza na fursa. Vera ameshaanza kuiga kina Diamond Platnumz ambao wao wakitaka kuachia jambo lao basi lazima watafute kiki kwanza, na wataitafuta kiki kwa muda mrefu kweli kweli, yani sio kidogo, sio kitoto. So Vera bana, kama ulikuwa unadhani labda lile kalio lake ameweza kuliondoa, nataka nikwambie tu ni kwamba ukweli ni kwamba Vera hajaondoa kalio, isipokuwa ilikuwa ni kiki ya wimbo, na yeye pia ameanza kufuata nyayo za Wabongo. Wabongo ndio watu ambao wanapenda kiki sana.
Hizi ni baadhi ya picha ambazo Vera Sidika aliweza kuziachia mitandaoni alipo turn again to black, eh? Kwa hivyo unaweza ukaona hapo ni keusi kweli, alafu ni kazuri, lakini kumbe bana, inasemekanaga hiyo ilikuwaga ni makeup ya kumfanya mtu kuwa mweusi, na kama sio makeup basi uende kawa kule kwenye Photoshop kwa umemwekea skin tone nyeusi, na mambo yalikuwa ni mengi kwenye mitandao, lakini baada ya hapo akaja na jambo lake. Ehe, nimekuleta huku Google ili uweze kuona Vera Sidika venye aliwahi kucheza mchezo wa kuwadanganya watu. Okay, sasa tuangalie umbile halisi la Vera Sidika. Vera Sidika kwa sasa hivi. Vera Sidika kwa sasa hivi ana umbile gani huyu mwanadada? Umeona hii picha ni picha ambayo iko edited. Upande wa kushoto imepigwa Photoshop, kalio likarudishwa ndani, na upande wa kulia ndivyo kalio lilivyo. Lakini pia bana, nasikia haya makalio kumbe yanauma. Esma Platnumz kupitia kurasa wake ameweza kuuliza kwamba hivi nyinyi mlioongeza makalio mnawezaje? Mbona mimi haya ya kwangu sijafanya chochote, lakini nikikaa yanauma. Sasa nyinyi wenzetu mnaweza weza vipi ku survive na kalio kama hizo ambazo pia ni fekero? Kwa hiyo kumbe bwana, haya mavitu msiyaone tu hivi yanapendeza kwenye gauni, ila deep down ni kwamba yako na maumivu. Lakini pia Mungu wangu, hii video yangu. Okay, lakini pia unaambiwa kuna madhara ambayo yanaweza katokana na hizi mambo, eh? Yapo madhara tena ni mengi tu, lakini watu wamekuwa wao hawajali wala nini. As long as mtu amekuwa mrembo basi. Ehe. Mrs. Suraya, hebu kwanza tupite katika page ya Mtanzania ambaye yeye hajaenda Uturuki wala nini, lakini huyo Vera Sidika anaingia hata mara tatu kwa huyu mwanadada hapa. Anaitwa Mrs. Suraya aka Sanchoka aka Sanchi Wedembe, kwa sasa hivi ni Mama Kija. Watu wengi ambao wakiwaga Mama Kijacho waga wana shepu zinapotea, lakini yeye katumbo kamekuwa kadogo alafu mshepu ule kule. Kwa hiyo jamani, Mungu Bwana ana makusudi yake kumpa kila mtu kile ambacho yeye anakitaka, eh. So Sanchoka amepewa, akapewa tena. Ehe, kuna wengine mmepewa sura mkanyimwa ukoo, hizo haga, wanaita haga wenyewe wa Kenya, eh. So kila mtu na vile alivyobarikiwa guys, tuache tamaa ete, tuache tamaa. Twende Uturuki ama tuache tamaa? Jamani, inabidi tuende kwanza tukagoogle madhara ya kuongeza hizi hips, ya kuongeza kalio. Tukishajua madhara yake sasa hapo tuta decide twende Uturuki ama tubaki. Mimi sina la ziada, ila make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Baki na sisi kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa inakusaidia wewe kuweza kupata updates zetu zote kila wakati ambao tutakuwa tukienda hewani. Basi wewe mpenzi mtazamaji wetu ambaye umebonyeza alama ya kengele utakuwa wa kwanza kabisa kabisa kujipatia notification. Bye bye.